Think say they wise.
Sister. Dada. Samani. Sister, mambo vipi?
Poa.
Samani bwana, umependeza sana.
Asante.
Samani dadangu bwana, kama hutojali. Unaweza ukasaidia namba yako ya simu?
Namba yangu ya simu wewe ya kazi gani?
Kawaida tu, si binadamu, labda kuna kuwa na mchongo, kuna biashara fulani, mawasiliano, si unajua dadangu. Nisaidie bwana kama hutojali.
Sawa, naomba simu yako nikuandikie.
Wewe vipi?
Ah, safi.
Wewe uniambia unaenda wapi kwanza?
Naelekea sokoni Tegeta mume wangu, vipi kwani?
Na hapa kuna kitu gani kinaendelea hapa?
Hamna kitu chochote, alikuwa tu ananisalimia.
Namsalimia tu.
Sawa. Njoo upande kwenye pikipiki. Njoo upande kwenye pikipiki haraka.
Nani? Nani? Dada.
Brother vipi? Eh?
Anasema tu nataka nimwambie tu asante, nimemuelewa, asante.
We vipi? Kulikoni?
Kichwa kinauma sana bwana. Nimetapeliwa.
Umetapeliwa? Kivipi?
Yani kuna mdada nimekutana naye hapo njiani. Yeye alikuwa na shida, alikuwa anataka aongee na mpenzi wake. Sasa bahati mbaya simu yake ilikuwa imezimika chaji. Kwa hiyo nikampa simu akawa anaongea naye. Hey, dakika 0 na mtu simuoni. Shida kanichanganya kweli, siko sawa kabisa mke wangu.
Hivyo wewe Sopa, mimi unaniona mtoto mdogo eh? Wewe unaona mimi mwewe au chizi sijielewi, si ndio? Simu utapeliwa na mwanamke au umempa mwanamke wako? Yaani wewe umechukua simu, umempa hawa lako, inaweza ikawa hujampa pesa yake. Na ndio maana akakupokonya hiyo simu. Unakuja kwangu mimi unajitetea kwamba umetapeliwa. Wewe unajielewa kweli wewe? Mwanamume mwenye akili zako timamu kabisa, zilizotimia, utapeliwa na mwanamke. Hivi itaniingia mimi akilini?
Na mimi najua ni ngumu sana kuamini.
Ha.
Lakini yani ukweli ndio uko hivyo.
Nisikilize, na sitoweza kukuamini. Huo ubwege uliokuwa nao sasa hivi siwezi kuuamini. Mwanaume ambaye ninakuamini na kutegemea uje kutapeliwa kizembezembe, kiboya boya tu. Sikia Sopa, simu umehonga. Wewe simu umempa hawa lako. Unashindwa jinsi ya kujitetea kwangu mimi. Simu kubwa ya design ile. Wewe sikia, naomba hiyo hela kwanza niende sokoni.
Hela ipi sasa?
Naomba ile shilingi 70,000 niende sokoni.
Kwa nimesahau. Nenda ingia pale kwenye kitanda, iko kwenye nini, kwenye mto chini. Funua hivi, utakuta pale nimeipanga.
Hongera dadangu.
Asante.
Vipi sasa hapa tunafanyaje sasa? Maana hiyo pochi tumeikimbilia wote, mimi nimekosa. Ila wewe mwenzangu una bahati, yani leo umeamka vizuri. Na nikiangalia hiyo pochi hamna umo.
Kama sio milioni 2, milioni 3. Kwa hiyo sasa unaniambia nipe basi hata macho kuona, hata 100,000, 200,000, ili mradi tu roho yangu isiuzike.
Mdogo wangu, hii hela ina bajeti. Siwezi kukupa hata shilingi 100 katika hii pesa.
We! We, yani tena usitake kunichanganya. Yaani hiyo pochi tumeikuta hapa wote wawili. Dadangu, fanya tu unipe. Kama unipi mimi nakupigia kelele sasa hivi.
Sikiliza mdogo wangu. Mimi sikatai. Mimi nitakupa hapa kwenye pochi yangu mimi 70,000 naenda nayo sokoni. Sasa mimi nakupa hii kama macho kuona. Sawa mdogo wangu? Nakuomba usipige kelele.
Ndo yenyewe. Asante dadangu. Na Mungu akubariki sana.
Amina.
Maana sijatarajia leo kukutana na hela kama hizi.
We Sopa, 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 inuka, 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 inuka.
Nini?
Leo. Yaani hii siku ya leo sintokuja kuisahau katika maisha yangu. Sopa, mimi ndo mwenye mwanamke mwenye bahati zangu mjini. Mimi ndo mwenye mwanamke mwenye nahau zangu mjini. Ndo mwenye nyota inayowaka kuliko wanawake wenzangu wote waliokuwepo hapa Dar es Salaam. Si unanielewa?
Sijakuelewa bado. Unamaanisha nini?
Nisikilize. Kwanza piga magoti. Sopa, piga magoti. Yaani hichi nitakachokuambia naomba ukifanye.
Kuna nini sasa?
Piga magoti.
Tayari.
Nyanyua mikono hivi.
Haya.
E Mwenyezi Mungu.
Kuna nini sasa?
Sema e Mwenyezi Mungu, nakushukuru kwa kunipa mwanamke Naima.
Mwenyezi Mungu, nakushukuru
Sopa, omba.
kwa kunipa mwanamke Naima.
Mwenye nyota zake mjini.
Ah.
Sopa kitu gani?
Sasa una nyota wewe?
Wewe unisikilize sasa.
Haya. Mwenye nyota zake mjini.
Mwenye maisha yake mjini.
Mwenye maisha yake mjini.
Umaskini tena bye bye.
Umaskini tena bye bye.
He, asante Mungu.
Amina.
Mume wangu. Mume wangu.
Na.
He, mi ndo Naima. Naima mwenye nyota zangu mjini. Naima mwenye nyota ya kuwaka. Jiji zima wananitambua na watanielewa. Nimetoka pa mguu mosi mguu pili. Nafika kule Hamadi. Nakutana na kitita hivi cha hela.
We.
Hey, kitita cha hela mme wangu. Kitita cha hela mme wangu. Tena unasogea. Sogea hivi kabisa. Njoo.
Nakuja.
Umesikia hela sasa, mapenzi moto moto.
Ah, sasa najua tena.
Basi sasa mme wangu. Mkule anatokea mdada, huku natokea mimi. Papo tunaangalia lile pochi la hela. Tulijiua. Tuligalauka. Hamadi nimeliwahi mimi, mzigo nimeushika. Nimeushikilia hapa. Sasa kilichotokea, yule dada anahaa anakwambia anatota anakwambia naomba hizo hela tumeokota wote tugawane pasi kwa pasu. Nikamwambia we, shika adabu na adabu ikushike. Ha, nilimwambia huu mzigo na mahesabu nao. Nilichokifanya baba, nilimpa ile 70,000.
Ili hapa nimekupa ile.
Ile ulionipa ile ya sokoni.
Safi safi.
Nikampa mzigo nikabaki nao hapa.
Safi. Kwa hiyo hela unazo hapa.
Nao hapa.
Safi.
Mzigo nao nalinga nao na natamba nao.
Mimi ndo maana nimekuoa wewe. Yaani wewe ni mwanamke wa shoka kwangu.
Tena wewe.
Akabisa, akabisa.
Baba, fumba macho.
Ah, sawa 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 sawa.
Fumba macho.
Sawa, nishafumba bana. Hilo tu.
Fumba macho baby, fumba macho.
Tayari. Tayari kipenzi, muda mrefu.
Fumba, fumba. Fumba, mzigo unatoka. Hey, we Naima we. Maskini bye bye. Surprise. Chukua mzigo uhesabu mwenyewe.
Mke wangu. Yaani wewe ndo mwanamke wa kuiga katika hii dunia. Ndo mwanamke mwenye mfano wake. Ni mwanamke ambaye unastahili kuwa kama malaika.
Mie huyo.
Sio milioni 10 jamani kweli? Naima. Sijaelewa. Yaani mbwembwe zote. Hii ndio milioni 3.
Mume wangu nimepigwa.
Naima, wewe ndo nuksi katika nyumba hii. Wewe ndo chanzo cha matatizo. Huna bahati, huna nyota. Wewe ni nuksi, totally nuksi. Sasa ina maana pesa ambayo mimi nimekupa nayo sokoni umempa mtu 70,000, alafu yeye amekupa makaratasi na 20,000. Unakuja unalinga kabisa. Uko sawa kweli wewe? Au mimi ndo nihesabu kesi kwamba nimepata tu hasara. Maisha yangu hasara, elimu yangu hasara, na mke pia ni hasara. Ah. Tuliambiwa lakini tukosee kujenga, tusikosee kuoa.
Karibuni jamani.
Hivi utakuwa na kuku? Maana naziona chips tu hapo. Kuku hapo?
Kuku nao kuku wengi tu dadangu. Ni wako kwenye friji.
Aya, asante. Nakuja.
Hapo.
He, mbona kuku wenyewe siwaoni? Wako wapi?
Yaani dadangu nina kuku wengi sana wa kutosha. Sema nimewahifadhi tu kwenye friji hapa.
Ah, basi sawa. Nilikuwa nahitaji posheni 10 ya chips yai na kuku. Posheni 10. Sijui unapata?
Sawa? Napata kabisa bila wasiwasi.
Nalipa namba, je utakuwa nayo?
Eh, lipa namba nayo dadangu.
Ah, basi kabla tujaendelea naomba 30,000 nimpatie bodaboda ili aweze kwenda zake.
Ah, okay. Safi. Mimi ndo nakawateja kama nyinyi dadangu. Pata wateja kama nyinyi watano tu. Nafunga biashara naenda kupumzika nyumbani.
Sasa umesikia? Hii hapo utaenda kuongezea kwenye vinywaji, sawa?
Asa.
Haya, baadaye.
Okay.
Ah, basi naomba unifungie hizo portion zangu 10 za chips na kuku.
Haina shida.
Lakini kabla hujaendelea kupima, nilikuwa naomba kwanza sahani moja tu ya chips kavu. Naomba unijazie mitomato, mipilipili, yani kila kitu wewe weka chumvi.
Hao ndakustua kidogo nilaza au sio? Sasa dadangu samani kidogo, benchi lile pale kwa tuko nakutengenezea, subiri kama dakika 5 pale mara moja.
Ah, basi sawa.
Sawa. Wewe chips yako ngeke pilipili na kila kitu.
Kila kitu niletee hapo.
Basi haina shida dadangu. Ngoja nikuandalia hapa. Ah.
Vipi baba?
Hao ndo wateja mimi nawataka sasa. Yaani kuna wateja kama hao 10 tu shughuli imeisha. Ah, leo sister yangu utaenjoy kabisa. Yeah! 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 Ayo, unamwambia mtu anisubiri hapa. Sister! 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 Na mimi mwambie nisubiri hapa. Sister! Inakuwaje? Eh? Hii inakuwaje? Sister! Nimepigwa! Nimetapeliwa!
Toshi.
Samahani bwana mzee wangu. Kwema?
Kwema, vipi uko poa?
Mzee wangu siko sawa.
Sasa kuna jambo dogo limetokea hapa kati yangu mimi na mke wangu. Nilikuwa naomba kama una shilingi 50,000 hebu niazime kwanza, alafu tutakatana kwenye kodi.
Faza. Omba asikukute. Yasikie tu kwa mwenzio. Omba yasikukute. Na siku mbaya sana kazini mzee wangu. Na hivi ninavyokuambia hapo, nimetapeliwa. Huwezi kuamini mzee wangu.
Ilikuwaje?
Alikuja dada mmoja pale ofisini kwangu. Alikuja na bodaboda. Akataka chips sahani 10. Baada ya hapo akaniuliza, je, unalipa namba? Nikamjibu lipa namba nayo. Baada ya hapo akaniambia nimpatie bodaboda wake shilingi 30,000. Na mimi nikampa. Sasa nikajua nitakatana naye kwenye chipsi. Lakini mwisho wa siku hakuwa mwaminifu.
Akawa amenikimbia.
Wewe dada yukoje?
Huyo dada ni mfupi kidogo na pia ana shepu na ana mtandamu kidogo.
Ana shape hivi.
Ana mtandamu kidogo hivi.
Sawa bwana, pole sana.
Omba sikukute.
Elewa.
Chumba ni kizuri na nimekipenda pia. Lazima, kwa sababu chumba ni kizuri. Baba mwenye nyumba, kwanza nyumba ni nzuri na hata pia chumba nacho nimekipenda.
Naam.
Kwa hiyo dalali, samani, nilikuwa naomba tukutane hata baadaye nitakucheki. Maana hapa nina hela kesh nataka nimwachie hapa mwenye nyumba.
Maeneo.
Maeneo.
Basi poa.
Poa. Baba mwenye nyumba, hakuna kitu nilikuwa naomba ndani ya kichumba, kuna vitu nitaka nibadilishiwe kama rangi, taa na hata hapa.
Naam. Yaani wala hata usijali. Unajua kuna mafundi nimewaita waje wao ni wataalamu wa kufanya decoration ya ndani ya nyumba. Hasa kwenye chumba chako watapiga rangi unayotaka wewe, utawaambia unataka rangi gani, kama nyeusi, nyekundu, watapiga unayotaka wewe, taa gani wakufungie, sawa, labda unataka kuweka kitu gani, kabati, yani wao kusetie chumba ili uenjoy na chumba chako. Kuhusu godoro labda na mapazia yanatoka muda sio mrefu.
Nani nitaka niulize ligodoro vipi tena ilopanzia?
Yanatoka. Huyu alikuwa tu ana hela kidogo, nimemeziwa vitu vyake, si unajua tena.
Kwa hiyo watachelewa.
Ya. Bila shaka unajua na unanikumbuka vizuri sana, si ndio?
Nadhani unanikumbuka.